Moja hadi magari 3,000 mwaka 2022/23 kutokana na unafuu wa gesi ya takriban asilimia 40 ikilinganishwa na petroli na diesel. Na kwa kuwa ongezeko la magari linasababisha foleni kwenye vituo vitano vya kujaza gesi vilivyopo nchini, yani Dar es Salaam, Pwani na Mtwara, na hivyo wenye magari kulazimika kutumia muda mrefu katika kusubiri kujaza gesi hiyo. Na hivyo basi, kwa hiyo basi Bunge linaazimia kwamba serikali iongeze idadi ya mtandao wa vituo vya kujaza gesi kwenye magari nchini kwa kuanza na maeneo ambayo taratibu za awali za ujenzi zimeanza, yani Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Dodoma na vituo vya Jipsa. Gharama na uhaba wa wakaguzi wa mfumo wa gesi asilia kwenye magari. Kwa kuwa magari mengi yanayoingizwa nchini hayana mfumo wa kutumia gesi asilia, hivyo yanalazimika kuwekwa mfumo huo nchini na wamiliki wanapohitaji. Na kwa kuwa baadhi ya wamiliki wa magari wanashindwa kuweka mfumo wa kutumia gesi asilia kwenye magari kutokana na gharama, yani shilingi milioni 2 kwa gari. Uchache wa wakaguzi wa mfumo nchini wako 10 na uchache wa karakana ziko 4. Hivyo basi Bunge linaazimia kwamba serikali ichukue hatua zitakazopunguza gharama za kufunga mfumo wa kutumia gesi kwenye magari. Serikali ichukue hatua za kuongeza idadi ya wakaguzi wa mfumo wa magari yanayotumia gesi asilia. Serikali iongeze na kuhamasisha uingizaji wa magari nchini yenye mfumo wa kutumia gesi asilia ili kupunguza gharama za kuweka mfumo huo. Wizara ya Madini.